Right now, as we are speaking, Rigathi Gachagua is being abducted.
Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Majority of people in Ruto's government want Rigathi Gachagua out of power. They don't want to see this particular guy. You know why? They are trying to abduct this particular guy, dumping him in the coffee. But Wamunyoro King, he is the only king that we have, not only for the Mount Kenya residents, but only we are just seeing him as a savior when it comes to 2027 politics. And I can generally say this. You see the partnership between Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua. That's the only team that I am 100% sure is going to keep down these particular guys. You know, these particular pharaohs that you keep on saying that UDA MPs are like criminals, majority of them like Oscar Sudi. They are not even capable of talking good to the common wananchi. You know, we cannot be kept being led by these illiterate, the academic dwarfs in this particular country. We need those particular brains, the brains like those that have in Gen Z's minds, because Gen Zs are creative. Wherever they go, they just want to push for the betterment of this particular country. But we are not going to allow this. We are not going to allow the dictatorship of the Kasongo's government to keep on ruining this particular country. We need to take our country back. This is the moment. You know, we need that particular positive energy like this, because we will keep on exposing these particular criminals out here. Because, for example, last week or the other day, there is something that happened to Juja MP, that is Koimburi. Koimburi was abducted, beaten, harassed, and to some particular extent, they keep on saying that the guy was sodomized. Sodomized. How can you sodomize a man, John Money? Hey! This particular country has become a hell-like. You know, these were not the things that we are expecting for the modern Kenya, because you cannot compare Kenya to our neighbors, Tanzania, Somalia, Uganda. We are way more better. We are a democratic country. We don't believe in this particular bureaucracy of dictatorship. So why do we keep on allowing this particular hell of a things to happen right here under our noses, us watching? Ladies and gentlemen, there is another interesting perspective that maybe you have not checked it out on social media. The bill of 2025, that is the Finance Bill 2025, which is advocating for the freedom of expression to be taken from us and given back to the judiciary. Can you imagine this? KRA is given this particular power of scrolling, taking your data without just your ordinary permission. You know, for someone to take all my data, to get my phone number, where I live, what did I bought yesterday, all my money, where this particular money, you know, do you understand that? Or we can generally say it in a very better language that you may generally understand. KRA wamepatiwa nguvu aina fulani ya kuwa akipitia bank statement zako, wanajua pesa yako unapatia nani, uko wapi saa hii, ulitumia kufanya nini. Na pia wamepatiwa uwezo ya kufunga social media yako wakiona some particular things that you are posting, wanasema huyu sasa tumfungie internet kabisa, huwezi tumia hata phone yako ku access the internet. That is the government they are advocating, and those are some of the amendments zenye wanataka kupitisha at Finance Bill 2025. I know majority of you hamukupitia this particular document because it was given out to people to give out their views in 2 days. In 2 days. Na jamani, washafunga the doors of us giving their opinions. So I wonder, is this particular dictatorial government of Kasongo wanataka kutufikisha wapi? Mara wanafinya Wamunyoro, mara wako huku side nyingine wanataka kutuinamisha, washaharibu mabiashara zetu. What's wrong with this particular government? They are messing everything. Each and every particular system is messed. Alafu, to social media creators, right now I'm just addressing the content creators. Kuna kitu ambayo mmewekewa ya kufunga breki. Ukisha pass 500,000 million followers, be it on Facebook, Twitter, Instagram, on YouTube, that particular channel should be closed down because they want to regulate the numbers. This is Peter half a million. Just imagine content creators like the Pluto, who else? Marwa, who else? There is a majority of content creators who have surpassed the half a million gap. So you want to tell me you are going to shut down all the YouTube channels, including Lynn Ngugi, who is at 1 million, the Pluto at 1 million. So you want to shut their mouth and you want also to shut their source of income. What government are we having right now? Because they want everyone dead, especially those particular people who are opposing this particular government, who are not supporting the ill plans of this particular government. They want to take just you, your whole family. They want to torture you. They want to kill you because the reason is this: you are not supporting them. How can we keep on supporting these particular thieves if we don't open our eyes and open our mouths to speak? We need to address this particular whole issue, and I'm not happy by the way the government has been acting. Since this particular guy entered into power, he has been all angry, and that particular anger, we can generally see it being transferred to the immediate deputy president, that is Kithure Kindiki. Kithure Kindiki is all over mad, mad over some petty issues, and I keep on wondering what's wrong with this particular guy. Si ungeingia tu pale utulie, ufanye kazi yako jinsi ambavyo inafaa. Lakini sasa tukianza kukuona kwa social media each and every particular time ni porojo, fitina, makasiriko mingi. What type of a leader are you? It is somehow even frightening to experience this. Gentlemen, we are like 2025 and we are having a government that is trying to regulate social media. What the hell? Ai, wakati America huko wanapitisha freedom of expression, you can say anything, they don't matter. They don't even care about it. Alafu sasa Wakenya mnatajaribu kuturudisha huko nyuma. Nimeona Watanzania huku wakijaribu kuchafua hewa, wakijaribu kutusi Wakenya. Let me address them in Swahili because Watanzania kizungu huanga kinawalemea sana. Watanzania ndugu zetu, tulieni, nyamazeni. Mahali mupo sasa hivi, Kenya ilikuwa hapo takriban miaka 22 iliyopita. In 1992, mwaka wa 1992. Hiyo ndio wakati Kenya hakukuwa na multipartyism, hakukuanga na this particular democracy that we are enjoying right now. So mkianza kutuongelesha sisi, mkisema hamuna kitu chochote mweza jifunza kutoka kwa Kenya, na washangaa. Naangalia hivi nasema do, jinga wa mwisho. Si wamejifunza kila kitu, hata kutumia tishu kutoka kwa Wakenya. Jamani, wanatuambia nini? Wao washamba, eh? Bado wako zile enzi za kufungiwa social media na government. What kind of a country is that? Right now they are just boring up, expressing their fears. Tanzanians, come slowly, my guys. Come slowly. Kujeni pole pole. Right now you are accusing Gen Z of to seeing at your president.
But let me address this and just say this. For the Gen Z, what they try to do is trying to educate the Tanzanians, because they were seeing like Tanzanians are like fools. Majority of Tanzanians are fools. They cannot understand the sweetness of democracy. They have never tasted the sweetness of having multipartyism in their country. That's where they are lagging behind. And yet, they are the ones that say that they are saying that we don't have anything to learn from this particular good country called Kenya. My guys, you are lost. You are lost because Kenya is a beautiful, Kenya is amazing. We don't care. Even if you keep on arguing with our president, because we definitely know our president is not right. But in Tanzania, you cannot argue with the president, even if she is wrong. You know why? Because you keep on believing that a president is a superpower, is a godlike, you know? But that's not the real thing. That is not the real deal. In fact, it is totally opposite of what you keep on thinking about. So when I wake up early in the morning and I was just scrolling my phone and I was seeing majority of MPs from Tanzania just in arguing out that they don't have anything to learn from Kenya, I was like, oh my God, what are they saying? Ama shoga hawa wanasema nini jamani? Kwa kuwa mimi nikiangalia niwaangalia hata kwenye mikurasa tu ya mitandao ule, naona hao ni bwege, mashoga, mabwege, hakuna kitu. Wao bure kabisa. My friends from Tanzania, let me tell you that you will never know the sweetness of a country that is democratic unless you abandon that particular green party of yours. You know, I keep on calling it the banana parties of yours. It's called the CCM, Chama cha Mapinduzi. That's look like this particular leaves. Hey, what a shame that a country in 2025 is being governed by one particular president and there is no opposition. There is no even vital opposition. Because someone said the electoral or the elections here in Tanzania, they are not always. And I can generally assure you that's true. He said elections in Tanzania are not always fair. Because Tundu Lissu rose up and just said those particular statement and gave out that particular statement on how elections in Tanzania are not fair. You want to behead that particular guy, to remove his head and bury him out in the jungle in 2025 because of expressing his views. What a shame. What a shame. Right now, Tanzania, you are making us feel like Kasongo is a prince. But whatever, Kasongo by the way anaenda nyumbani, akuwe sijui nani ama nani. Hatujafika kwa hiyo kiwango ya Watanzania ya upuzi nyingi pale kwenye mitandao ya kijamii, but I think Kasongos need to go home. Reason number one for me to keep on saying that Kasongo needs to go home. Number one, he is trying to kill our democracy. He is trying to diminish the freedom of expression. Like when us, the Gen Z millennials, we just come out to express ourselves. Kasongo is up on our necks. Like he want to strangle us, he want to kill us because of expressing that. Right now we feel the need. We need to change this particular Kenya for the best, not for those particular Tuhura Barus that we have been experiencing. Why is the president trying to kill the Gen Z's movement and the way they are energetic? You know, they kept on saying that back in the days that Gen Z are weak people. But as time is going up, or as we are burning the time out, we are coming to experience another motive, energetic generation. It's not the way that kitambo walikuwanga wanatuview hivi. These are weaklings, they don't have a way, they are just tear gas and they keep on crying out. No, nowadays it has advanced. Things have changed.
It's so crazy when old people are trying to kill out young people. It's absolutely 100% crazy because those are your children. When your children angers you, when your kids angers you, either you need to reshape up or try to behave in that particular calm way. Not behave like a toddler. A kid is behaving like a kid, and then you, Kasongo, you are just behaving more than that particular kid. That's awful. I don't like that particular agenda of this particular government when any Gen Z tries to come out with this particular way of modernizing our country, and then unaenda unaambiwa, we toa hapa upuzi na ujinga umejaza hapa, hakuna venye unatufunza. And yet when you were at that particular age, you are trying to do something that is familiar. In YK92, my guy, this particular Arap Sugoi that you are saying chasing people away, he was a part of the movement that was trying to shape up a government to sell a dictatorship agenda. So we can generally say that he learned from someone. Back in the days, he learned from someone. Kasongo, Farah Maalim, this particular head of NIS, what do you call him? Noordin Haji. They were part of YK92 that was trying to add more dictatorship in a way, because walikuwa watoto wa Moi, walikuwa wanaambiwa na Moi, endeni mumalize mfagie kijiji mzima. Wao walikuwa kazi yao ni kufuata orders. Wakiambiwa na Moi, tafadhali jamani, endeni pale Molo mufagie hiyo nchi mzima, muvuruge hao watu. They used to do that. They were Mr. Yes Sir, and that's what they learned from the master dictator. Sasa hiyo wanajaribu kutuletea hiyo upuzi ya 1992 back to Kenya. It's not going to happen. It's not going. Sasa hii Kenyans, we want a change. In fact, hata ile government that we be choosing at 2027 ikiingia into power, ianze kuleta upuzi upuzi, hata hiyo tutavuruga. Because we are not just here to spread the rumors or spread the fear of yeah, ati yule president huyu atakuwa hapo tutamuitikia. We will not be comfortable when we be struggling. We need a country that is working. Yani nchi ambayo iko na president ambaye anafanya kazi, nchi ambayo iko na viongozi wanafanya kazi, not a country that is so horrible, inakaa tu venye inataka. Sasa hii Gen Z wangekuwa place nyingine, wangekuwa wanatengeneza ma industries zinatoka chini kama mayuyoga. Sasa hivi vijana wangekuwa washaanza kutengeneza pesa nzuri. Look at what we are missing. We are missing development, growth of our talents. Like right now, we have the best footballers in the country. We have the best athletes in the country. But they end up giving out their talents because they are just seeing a country full of, what do you call it, potential, but no opportunities granted, no wealth. Just imagine, unaona wakimbizi wetu wale wa marathon, akina Kipchoge, akina Cherotich, Chepngetich, sijui au wakimbiaji. Imagine kama wanakuanga na support ya gava, tungekuanga wapi? We could have ruled this particular world. Kenya has great talents. Footballers like Wanyama, akina Matasi. Tungekuwa mbali, lakini right now people like Matasi are being wasted from gambling addicts, tu vitu tu ya upuzi ambayo imeletwa na gava. The government that is not capable of even protecting the talents. What type of government are you here just to say that the government is good? Hii gava si poa. Hii gava inakaa venye inataka. Ni gava ambayo iko na upuzi nyingi sana.
Here's another particular situation about this particular government. They are now, right now, trying to intimidate the deputy party leader of DCP, that is Cleophas Malala. Cleophas Malala was the party coordinator of UDA the other day, and he was chased away because he was not selling the agenda of UDA. He felt like UDA was using people bad. He felt like UDA didn't sell the agenda that they were selling in 2022. Because back in 2022, let us remember who this particular government used to tell the common mwananchi. Once we clench the power, once we enter this particular seat, the seats of power, you know what we will be doing about these particular petty petty issues? We will give you a chance to rectify all the mistakes. The prices of unga is going to go back to normal. The prices of fuel is going to go back to normal. The dollar Kenya shillings exchange is going to go in a better way. Because dollar walikuja wakapandisha dola ikafika 170. Alafu sasa wakajaribu kuistabilize kiasi ikarudi 130. Sasa juu walipandisha alafu wakarudisha, sasa wanataka kutuambia that's an achievement. Ukute mahali pasafi kabisa, alafu uende kwa hapo mahali ambapo ni pasafi, uende ukunie, tuone pamekuwa pachafu, alafu immediately uanze kuosha, alafu kuja tuambie, jamani, mnaona mahali ambapo palikuwa pananuka, palikuwa pamekuniwa. Alafu sasa tukuulize, jamani, nani alikuwa amekunia? Si ni wewe? Sasa wewe kuosha na palikuwa pasafi hapo before, shida iko wapi? Si umeparudisha jinsi ambavyo palikuwa? Sasa hivyo ndivyo Ruto ako, anaharibu kitu, anajifanya fundi wa kuitengeneza hilo jambo, and once he tries to make it look like it's better, anaanza kujipiga kifua akitaka apigiwe makofi. It's not possible. It's not going to happen in this particular whole country. Labda sisi zote tukuwa wajinga sasa, labda sisi zote tukuwe madwanzi. Huwezi kuwa msumbufu somebody that is not going to happen under our watch. Right now, you are intimidating Cleophas Malala since the issue of Butere Girls. Let us look at that particular whole scenario, because some people don't understand the depth of Butere Girls being banned from performing in the national drama festivals. Butere Girls is the school whereby the first lady of this particular country, that is Rachel Ruto, was an alumni. Okay, alisomea huko. And because ulisomea mahali fulani and ofu ukapata cheo kubwa kwa nchi, unafaa kukaa hivi, unaenda una manipulate talents za hawa watoto, unaambia hawa watoto musiseme hivi. Sasa because mimi nilisomea ile shule nilisomea, niende niambie shule mtakuwa praise and worship. Hata nikifanya mambo mbaya, nyinyi mtakuwa hapo kunisifu mkisema anaweza, anaweza. That's what Rachel Ruto was advocating for. Now, Butere Girls has been the champion of drama festival in Kenya for the past 20 years. Yani wanakuanga tu pale top top. Either they are number 1, number 2 or number 3. And at worst, they are number 4. So they came up with this particular script being written by Cleophas Malala, and this is not the first time. Cleophas Malala has scripted for this particular school for Butere Girls, I think for the last, is it 10 years? More, it's for 14 years. That's even crazy, each and every particular year. And all the plays that he has directed, majority of them are number 1, number 2, number 3 for this particular school. So the guy was given a job to curate a script for this particular school. He came out with a play that is called Echoes of War, a very nice book that was trying to give a mirror of what happened in 2024 demonstration, the Gen Z struggle for freedom of expression. I can generally call it that. Okay, ladies and gentlemen, our guy curated a very nice script, a script that has never been seen there before. And it was telling a story of this particular sultan who was punishing the younger generation because he felt like they didn't have any authority to lecture him or guide him on how modern days things work. So for your information, Rachel Ruto learned about this particular script, and he learned about it very, very late, because it was that at that particular moment that it was going to be played and to be recited at the National Drama Festival. And he was being told by someone ambaye tu alimpigia simu akamwambia, "Hey, Madam Rachel, this is what is happening. Butere Girls wametengeneza script fulani na nikiangalia hiyo script inakaa ni kama wanapiga Kasongo sana. So if you allow, jaribu uwezavyo hii script iweze kucanceliwa kwa kuwa itakuletea aibu sana. Kumbuka wewe ni bibi ya president, alafu ile shule ambayo uliisomea majuzi, shule ambayo ulikuwa umeenda kuwahonga, yani unawapatia hongo ya basi, shule ambayo ulikuwa unaifurahia imekuja na presentation maalum ya kukuchamba wewe na mume wako kwa kuwa mmekuwa mkileta uongozi mbaya. Sasa akaambiwa venye hii script iko ni nzuri sana, kama ilitoka pale from zonals ikafika to the nationals, there is high probability that it is going to win on this particular whole festival in Nakuru. So akauliza Mama Rachel akauliza, so unataka tufanye? Akaambiwa do the necessary. Naye Mama Rachel Ruto ni nani? Akapigia mwalimu mkuu wa pale Butere akamwambia, we mama, we huna heshima jamani. Mimi unajua mimi ni nani? Mimi kiongozi ambaye ako huko juu, alafu unajaribu kuniletea upuzi yako. Yaani umeambiwa wanafunzi wa shule yako waweze na ukaalao waweze kutengeneza script ambayo inapiga serikali yetu, serikali yangu na bwana yangu. Wewe sasa utajua mimi ni mama mwenye kiburi sana na sitakubali uweze kufanya hivyo, ilhali mimi nitafanya mambo 1 2 1 2 hapa kwenye State House na utajipata umekuwa transferred from Butere Girls upelekwe in a very insecure area, uende ukafunze watoto huko, especially huko karibu na Somalia, huko ndiko utapelekewa. And you know funny thing is, principal akaingisha tension, akaingisha baridi, but leaders wali intervene, wakaenda pale kwa koti, watoto wakaambiwa lazima warudi wakuja wa perform hii script, hata kama walikuwa wameambiwa na principal wao waende pale nyumbani. Ladies and gentlemen, it was not going to end up at that particular moment. Hapana, hapana. The funny thing, ule principal aliweza kupigwa transfer akapelekwa huko. So chenye alikuwa ameambiwa na mama, ule mama mwenye kiburi ambaye ako huko juu, ambaye alisomea shule fulani kama hiyo tumetaja, aliweza kucheza karata yake akaingisha baridi kwenye TSC, akawaambia lazima mpige transfer huyo mwalimu, ameweza kuniletea aibu, aibu kubwa sana. What type of government is this? A government that is trying to sell fear among the future generation, among the younger generation. Watu ni wazee huku, lakini una expect ati wazee ambao wataongoza taifa vizuri, unapata kumbe ni wazee madwanzi, wazee ambao hawawezi ongoza taifa jinsi ambavyo inafaa. Oh my gosh, this has to be the toughest term of a president in Kenya. We have witnessed brutality, we have witnessed abductions. It is crazy. And then the funny thing, Ukisikiza what our president keep on saying, our president is that particular guy who preaches water, but he is a drunkard. Oh my God. Because sasa nyinyi mlikuwa mnashinda hapo mkisema rais ambaye alikuwa amestaafu, rais wa hapo awali alikuwanga mlevi. Lakini heri mlevi ambaye mnajua kuna uongozi mzuri kuliko sasa mpatie mtu sio mlevi, lakini jinsi ambavyo ana behave ni vibaya kuliko alevi. Yaani una expect mtu ambaye atakuwa na tabia nzuri, alafu unapata ni yeye anaongoza kwenye tabia potofu. Huyo ni kiongozi huyo jamani? Sio kiongozi. Na we have to keep on pushing for this particular agenda. Tusichoke, let us not give up. Mbona to give up from this particular story? It is quite crazy what we are witnessing as a country. Just imagine, nchi nzima tuna witness mambo kama haya. Ah, jamani, jamani, tufanye mambo, tujaribu kubadilisha uongozi, uongozi kuwa mzuri, lakini tukiendelea kuuziwa uoga na hawa leaders hawa, eh? Wanajaribu kutuuzia kauoga kiasi, wanajipata chini ya carpet. We need to voice out. Have you heard about the Finance Bill 2025, jinsi ambavyo nimewambia the things it's advocating for? They are not humane. Ukiniuliza hayo mambo ambayo iko pale, si mambo mazuri hata kidogo. Mimi in fact yale mambo yako pale imenibore kabisa kabisa, na sio siri, sio siri tena, lazima tuwaambie ukweli, tuwaambie nyinyi serikali, nyinyi tunawaonya, tunawaonya sasa, sisi kama wa Gen Z, kama millennials, tunawaonya tukiwaambia hivi: ongozeni taifa vizuri, lakini muongoze vibaya ama vizuri, mwaka wa 27 mnaenda nyumbani. 2027 tutahakikisha asubuhi na mapema, kuna mtu ataamkia gari ya kwenda Sugoi, mwingine Barnabas, yani hivyo hivyo, mwingine akiamkia kwenda Malindi, kuna mtu atakuwa akijua this is my last time as a president of Kenya. Just enjoy the moment. Usiendelee kutudanganya kama sisi ni watoto. Sisi sio wapumbavu. Hata watoto wa siku hizi huanga hawadanganyi. Unajua kitambo tulikuwa tunaambia watoto huanga wananunuliwa kwenye supermarket yani, na tunaamini. But right now you cannot go and tell a kid that kids are being bought in a supermarket. Atakwambia hapana, mimi sio mjinga namna hii. Because right now people are educated and people are genius in their own ways. The generation of today sio madonzi wa kitambo. Saa hiyo wanaelewa jinsi ambavyo mambo yanafanya. Alafu ukimdanganya watoto wanafanyiwa supermarket, ataenda pale into the internet ama aingie pale kwenye ChatGPT aiulize hivi, "Which is that particular supermarket that have kids? I want to buy one." Then ChatGPT itamwambia, "Okay, that's a common lie that is being used by parents or the older parents to tell children how kids are being bought at supermarket. But the real place whereby kids are being gotten is from this particular da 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 da. When the two people comes da da da, and then it happens, like that, like that." Watoto wa ChatGPT jamani, nasema AI imekuja kuchafua, lakini mimi in fact ukiniuliza kama AI imekuja kuharibu, mimi nitakwambia AI imekuja kutengeneza. Hata kama inatengeneza mapicha za president akiwa ameaga, Inatengeneza sijui akidance, akipiga zile dance za mkundule, sijui kama umezisikia, ha? Sasa wacheni hapo. Kama kuna watu ambao wako na machungu sana na AI ni Watanzania. Watanzania jambo la kwanza hawajui kutumia AI. So Wakenya waliweza kutengeneza ule mama ambaye ni hippopotamus, wakamvalisha vizuri kama ule madama anajulikana kama Suluhisho. Yaani wakampa mavazi hata miwani wakampatia ya Suluhisho kabisa. Alafu akaanza kutembea kama Suluhisho.
Alafu ukiangalia ile costume ambayo alikuwa amevalia, unasema jamani, si hii costume ni ile ya president wa TZ? Hey, jamani, wana Gen Z mkuja kubadilisha mambo kwenye East Africa, sio kwenye Africa pekee. I love that. I love that particular energy, by the way. When I keep on and watch the Gen Z taking up these particular things seriously, I'm happy about it. I'm so happy about it. But ladies and gentlemen, in this particular whole segment, I want to discuss about something that we call using fear to kill the opposition. Because right now, as we are speaking, someone is using fear or spreading fear to kill the opposition. And this is how it is happening. They are trying to assassinate Rigathi Gachagua. They have tried to poison Rigathi Gachagua. And we keep on asking ourselves, why is this? Why is this happening at this particular moment whereby Rigathi Gachagua has come out as a vocal leader, as a very talkative, express, watu hupenda sana kuenjoy Rigathi Gachagua akisema Gachagua ni kienyeji. But nani alisemanga vienyeji sio watamu? Vienyeji ndio wazuri sasa hivi. Vienyeji ndio ambao tunawataka sasa hivi. Mtu asikudanganye, mtu asikwambie. Back in the day in 2022, I used to see William Samoei Ruto as a genius guy. And I used to see Gachagua by the way he was talking about, the way he was dressing, and I was like, this particular guy is not a genius. Huyu ni mshamba tu fulani, ni mtu kienyeji huko. But I thought nili misjudge this particular guy. That's why mnaambiango don't judge a book by its cover. Because as time goes by, ndio maana unaanza kuona ule mtu ambaye alikuwa anavalia suti kama mtu mwelevu kabisa, the way he was addressing and making these particular promises, kumbe hakuanga mwerevu, kumbe alikuanga ni yeye mjinga. Alafu huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa anavalia kama mshamba, you come to realize this guy is a genius. Whatever we love is with this particular guy. Alafu si jamaa muoga kama ule mwingine, because you know why I'm just saying that president wetu ni kama muoga. Look at it. Mtoto anachora kijikatuni pale anaweka kwa mtandao, alafu wewe juu umeingiza uoga, juu umeanza kuchekelewa na watu, unaona ule mtoto nafaa kumchamba, nafaa kumpiga makofi, nimvurute hadi nimuue, nimkate hata hiyo mikono ya kuchora, alafu kisha nimuue. That's what is happening. A whole president in front of the world comes out and saying there is no abduction in Kenya. Then after kukaakaa anasema nimesema abduction sasa iishe. Kama si wewe ulikuwa una abduct watu, mbona unasema saa hii iishe mara moja? Si ni kumaanisha ni wewe ulikuwa unaongoza hiyo abduction. Hiyo ndio jambo ambalo limenikasirisha sana na huo uongozi wa huyu jamaa. Heri tungekuwa na vitu zingine, lakini usijaribu kukatisha freedom of expression, just trying to regulate social media. No way! Social media ambayo hukujenga. You know nothing about social media. But I definitely know mbona huyu jamaa he feel like he is being threatened in social media. You know why? Because majority of millennials and Gen Z are ganging up on social media to come out and try to express themselves and try to express their beliefs. Wana feel huko hivi na hivi. Alafu the funny thing, majority of millennials and Gen Z wanga hawadanganyiki haraka. They have pattern of evidence. Wanaweza ingia wa scroll wanasema, "Ah, Mr. President, umejaribu kusema ati SHA inafaa kuwa hivi na ili uingie kwa ofisi ulisemanga NHIF tutaisukuma hadi mwisho. Mbona ukaleta SHA? Mbona unajaribu kutupiga mangumi?" Tunarudi pale kwenye ukurasa wa mtandao, nasema na huyu jamaa alitudanganya hapa because alituambia hivi na tukifanya research yetu tunafuata iko hivi. Unakuja unatuambia hatukuwahi sikia hata siku hata moja Rigathi Gachagua ameongelea kuhusu mabarabara, ameongelelea kuhusu SHA, Kuhusu UHC, kuhusu elimu, hatukuwahi sikia. Wangwana nao ni akina nani? Wanaingia pale kwenye social media, wanaenda wanatoa zile receipts, documents, wanakuja wanazikuanikia hapa kwa social media, wanakwambia sasa usikize na usikize vizuri, mambo iko hivi pale kwenye ground. Watu wanasema ni one term, one term, one term, one term hadi mwisho. Sasa ndiposa imefikia mahali ambayo Kasongo hana any other particular lead isipokuwa kuban hizi anti campaign zake kwenye social media, because ukiingia pale kwenye Facebook kila mtu is against this particular government. Akiingia mahali fulani, everyone is against this particular government. Akijaribu kuwaambia hivi, kumbe wote waliungana asubuhi wakaambiana, kwa hiyo mkutano tunaenda, lakini tunaenda kumind our own business. Tukidanganywa tutatokelezea, hafu tukuja tuseme this particular guy is lying to us. So that is the one part of the puzzle that everyone feels like Kasongo is a criminal, Kasongo is a liar. Na kwa hiyo statement unaweza niambia nimedanganya nini? Because mimi nimeongea ukweli yangu yote. Tushagundua Kasongo akipromise kitu hata hai deliver. Anakupromise kitu hata hajui kama itawahi fanyika. Kusema tu, yani kuropokwa. Ukienda kwa soko fulani alafu useme utabuy hizi vitu zote, alafu anza kwenda nyumbani na hujabuy na ulikuwa umepromise watu nitabuy hizi vitu zote, watu wataanza kuuliza, "Ve jamani, ulisema wewe utabuy hizi vitu, mbona hujabuy?" Everyone will be questioning you, and that's what is happening. The whole country is questioning this particular guy. Let now dive to this particular character called being brainwashed using the church, because I guess that is the only weapon ambayo Kasongo amekuwa akitumia. He has been using that. Kasongo has been using the church to brainwash other particular people. He wants people to fall in that particular way, to fall in that particular manner. Yes, yeye anafikiria sisi ni wazazi wetu wa kitambo. Goja, I know this is going to be controversial, but listen, listen to it. Do you know wakati wazungu ambao walikuwa wanakuja Africa, they used one particular method that was going to work. First of all, they sent explorers to come explore Africa, to see the strengths of Africa, to see the way they can be able to mine all this particular wealth and transfer it back to Europe. So they had sent explorers. Explorers came out and discovered a lot of beautiful features, places that you can do trade, places that you can get these particular games, mining, the places that you can do agriculture, and it will probably do well. So what did explorers do? After doing all their research, they went back and told their masters, come on, wale watu, the only way we can be able to deal them, because they are so welcoming, we can use religion to manipulate them. We can use that particular, it's like a card. It's a tactical card. We can generally put it in that particular way. Because sasa ukiweka vile vingine itakaa ovyo. So they use this particular tactical card to bring Christianity, Islam, and just teach people about it. Because they came back to Africa and discovered these people love God so much. Na unaweza jiuliza walijuaje wa Kenya at that particular moment ama Africans, they loved God so much. So explorers observed the way African people used to sacrifice things for God. They used to leave meat, fruits down in the trees for the gods to take them and bless them. So they discovered the only weakness, and definitely remember, weakness is a link to something.
Ukishagundua weakness ya mtu fulani, unaitumianga kuwin that particular person. Wakati unataka dem fulani, unajua huyu dem mrembo fulani ambaye anapenda kukula sweet lollipop, si utaanza kumpelekea lollipop because you want to win her. That's what wazungu walitumia. So they sent out these particular missionaries, wakaanza kuwafunza kuhusu Mungu, kuhusu Mungu. Anawaambia si vizuri kupigana marisasi, mtu akukipiga hii side moja unampatia hii side nyingine. Now after kugundua hiyo vitu, missionaries wakaleta nani? Wakoloni, and they came to colonize us. That's why tuliingia kwa mess. So hii script, because ishaitumika na ikakuwa successful, who is this particular other person who is using this particular same same script to take advantage of Africans? Back in the year 2021-2022, a guy by the name William Samoei Ruto took that particular formula and tried with Kenyans. But he did know that each and every particular formula has its own expiry date. Because at that particular age, alipata kulikwanga na vurugu, alafu Gen Z na millennials hawakuenda uchaguzi. That's mistake number one. Na yeye alikuwa anaona Gen Z ukiwanunulia pombe hiyo siku ya uchaguzi hawataenda. Even they will not be voting for him. So akaona the only option nitumie hawa wazazi wa millennials na wazazi wa Gen Z to make me win the elections. Akafanya hivyo, akatumia the same formula. Alikuwa anatembea church. Pale kanisani huwezi pata Gen Z na millennials. Hawakuangi so popular. Church is not popular to the younger generation. I don't know why. I don't know, is it because of the immorality that is happening deep down in the church? Ama sijui ni juu ya nini. But the guy came out with this particular agenda of sharing Christianity to the youth. Youth hawakumsikiza, but wazazi wao waliwasikiza. And people were being told of this particular agenda, how about they were trying to fight with the evil, because they kept on terming Azimio's side as the devil's side. Wanasema ule ni mtu wa mauganga uganga, na sisi tunapata watu wa Mungu. Hadi anaenda pale anaanza kuimba and he start becoming emotional, crying in church, saying how the government was mistreating him. So he saw that particular agenda with a whole heart, and everyone liked that particular agenda. Everyone was vouching for that particular guy because he was saying that this particular guy by the name William Samoei Ruto has come from the heaven. He has been anointed from heaven. Kila mtu akampigia kura kwa wale wazazi, but walikosea sana because wao hawakuangalia agenda za huyu jamaa, hawakuangalia. Everyone has his own history. Ukifuatilia history ya mtu, when you are predicting something, you have to look up to history of someone. Unaangalia, so hii kumekuwa na hii pattern ya hivi da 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 hivyo, na ukitumia hiyo historia ya mtu fulani, you can definitely be able to tell tunaelekea wapi kama nchi, tumetoka wapi, how things are running. My guy walitumia ile formula na akawin uchaguzi, but immediately after kuingia uchaguzi, ukumbuke there is a gap of 5 years. The first thing that he did, alianza kudanganya, but alikuwa anadanganya toto jinga, kumbe huyu toto jinga ashakuwa toto mwelevu, because it was now the younger generation. Everyone who was on social media, whereby social media was so powerful and vocal, it is during this particular era. Everyone was happy for the Kasongos, including that particular lost generation that did not vote for. Ule mtu yoyote hakupiga kura. Everyone was happy for Kasongos to take over, and they were arguing, let us see, let us watch. But now it came to this particular guy who they kept on hearing echoes of lies each and every time. Yaani umeketi hapo unasikia umedanganywa leo, kesho udanganywe, hiyo siku ingine. And now the economy start to worsen up. Mahali ambapo hawa Gen Z, millennials walikuwa wanafanya kazi, wanaanza kuona ai, kamshahara inakataa, inakataa, and everyone cares about money. Wanaanza kuwa huyu jamaa si anashindanga akituambia anatengeneza, sasa nimefutwa kazi because kampuni imeisha. Okay, wanajaribu, wengine wanafanya forex, wengine wako into the digital economy, wanasikia ameanza kutax watu. Sasa ameanza kusema ata tax the digital economy, the only place where the younger generation were harvesting their wealth, the only place that were making the Gen Z or the millennials to be like, they are employed. They were generally self-employed. So everyone was not happy by this particular government. And they started to give out this particular attention in social media. Everyone was like, hapana, huyu jamaa acha kutupima. Huh? They started producing those particular two clips of Kitambo, of this particular guy giving out promises, and then after getting into power, doing the total opposite of what he was vouching for. So this particular tension started to create some anger and fury in people. And people were like, oh my God, can we still be watching these from this particular government? I think it's not possible. So people started to create, I can't generally call it opposition. It was kind of an opposition whereby everyone felt threatened and unajuanga ukisukuma umbwa sana kwa ukuta, ule umbwa atakuuma. Ukisukuma unajua paka ni mzuri, paka hananga maneno. I don't know want to say the cat or the pussy, but hazinanga maneno. But ukisukuma pale kwa kona, wanga inaleta ukali yake. That's what happened. When people are being pushed to the wall, the next thing that will happen, people will try to fight for their own space. Vijana wakatokelezea into the street. No, sasa tunaongelea vijana. Wazazi wakaanza kuona, by the way, kama ni watoto wanatufightia kwa street na wanapigwa na hii serikali ambao tuliipigia sisi kura. Wao hawakuipigia, but sisi tuliipigia, na tunaona economy haitupeleki vizuri, bei ya bidhaa imepanda. So everyone was against this particular agenda. Wazazi wakasema, endeni, endeni. Hata walikuwa wanawapelekea maji wakiprotest, wananunulia mask. Eh? Alafu hiyo siku ile kitu ilikuwa inahitajika ni uingie into the streets na simu yako, maji kwa chupa na kitambaa. Wengine walikuwa wanabeba hata BT speakers. It was a kind of a newest weird demonstration. And we led the biggest demonstration, the digital demonstration that has never been ever had. We were the leading nation, the talk of the whole world, not only in Kenya, not only in Africa, but the whole world was witnessing this, was witnessing the power of the movement of the younger generation. The president was so furious about it because he was exposed to the whole world, and every person was just saying, oh my God, we used to think the president of Kenya is a saint because of the how he used to talk. He was giving a speech of a goddess, kind of like. You used to think that he is a king. He was untouchable. But what if the youths of his own country are so furious about these particular things? Can it really mean that the country it is in deep SHIT? And of course, the country was witnessing this particular whole SHIT. Shit.
We were messed up. And then this was an opportunity. The deputy president, who people used to refer as a cruel man, as a man who didn't care or voucher for the youth, came out and said the opposite of what his master was saying. The president called us criminals. The deputy president came out at that particular moment and said, "These are our kids. We are sorry for tear gassing you in the streets." And you know what? The corrupt master, the corrupt bastard was not happy for that. So he started to push the agenda of impeaching this particular guy. The guy that was the darling of the mountain at that particular moment, the darling of the nation. So the whole nation united to one particular thing, to sympathize with the then deputy president, that is Rigathi Gachagua. But the government and its own MPs came out to impeach this particular guy. So immediately the guy was impeached. He was termed as the chief opposition leader. And the guy was so powerful that the Kasongo is not yet to witness. Ndio maana unaona kila siku ambayo tunaamka kuna mtu anajaribu kumpiga ndugu yetu Rigathi Gachagua. Wanajaribu kadri ya uwezo wao kwenda kumvuruga, kwenda kumpiga vita, lakini mi nataka kuambia siku ya leo hawataweza, hawataweza. Hiyo ni kama kujaribu kusukuma ukuta. Ukuta hautasonga, hakuna mahali utaenda, and everyone will be there to see and to witness the downfall of this particular government. Everyone is vouching for that particular day in 2027 to take this particular whole government home, because there is no development deep down in the villages, in the cities, anywhere. The country has become a dictatorial type of a state. We are not a democratic country anymore. Okay, there is democracy in paper, but deep, deep in the ground, deep in the country, we are not witnessing this democracy. So what are you telling me? What are you trying to tell us? You know? And everyone is angry about this particular government. The way they have been behaving, the way they have been advocating for things to happen, everyone is angry. And that's why we are still here in Wamunyoro, supporting Wamunyoro, saying we definitely know that Wamunyoro is not a good guy, but he is the only good guy that we know right now. He is our only option. He has witnessed the brutality of this particular government. So we can generally use him to just swindle and get into this particular corridor of power. Because my guys, hey, this government has become something else. Yaani unakaa hivi unajiuliza, jamani, Wakenya tunaelekea wapi kama tunaendelea kusupport government ambayo iko in power? The government is killing us, the government. Gava hakuna mahali pazuri inatupeleka, eh? Kama jinsi ambavyo Wameru wanasema na hii government ya Kindiki, hii government imetupoteza kabisa, yaani imetuweka kwenye msitu, but the truth shall be told. Na wanasemanga ukweli haufichiki. Wakati tunafanyiwa mabaya na serikali lazima tuongee, na tukiyapata mazuri pia tuongee. So inategemea we una support side gani. Mimi si support brutality. I am not supporting the brutality. Watu ambao wanadanganywa wako pale kwenye street, why are you abducting even leaders? Mimi hata nilikuwa nadhania leaders ni wenzenu. So you are planning day and night on how to kill the Wamunyoro guy.
the darling of the mountain. It's not going to be possible. I think it's your time to go home. This is the moment that unafaa tu kwenda nyumbani. Endeni mkachunge huko mbuzi. Just imagine mtu mzima anakuja anatuambia, mimi ili nikuwe billionaire, ili nikuwe able to rule this particular country, unajua nilipata pesa yangu yote wapi? I started by selling feathers of a chicken, manyoya ya kuku. Nilianza kuuzia watu manyoya ya kuku, pia nikaendaenda hivyo, nikapata pesa, nikapata mihera, nikanunua kuku. Nikaanza kuuza kuku na harufu yake, nikaanza kuuza mayai. Alafu hizo makuku na mayai zote zikaniletea mihera mirefu mirefu, nikaweza kuongoza nchi, nikaanza kuaminika, nikaanza kuwa kiongozi bora. Mambo ambayo hayafanyiki, mambo ambayo tunajua hayatafanyika. You know, it's crazy to witness this. Mtu ambaye anaenda kulaunch party. Na huyu jamaa kweli ni mjinga. Bado anadhania atachukua uongozi 2027. Acha sana nikwambie, kila mtu amechoka. And they have been using this particular card of bringing tribalism to kill the democracy of this particular country. I think in 2027 that particular card wamekuwa tu wakitoa ati hii sisi ni wa kabila fulani. Hiyo haitacheza mahali because we have united as the younger generation, as the older generation, to remove this particular guy from power. We have witnessed his arrogance. Remember, we are a product of democracy. Remember that we are a product of growing up, enjoying freedom of a country. So mbona unataka kuturudisha kwenye minyororo ya kishetani shetani, minyororo ya upuzi, minyororo ambayo ya kujaribu kutishia Wakenya? Sisi hatutakubali eti mtu akijaribu atokelezea, anajaribu kwenda kuongea, kutetea haki, si kutetea kitu. Kama tungekuwa tunaamka asubuhi kwenda kutetea mambo mabaya mabaya, ingekuwa mbaya. We have witnessed a government that is not valuing even the security of its own people. As a country tuko na shida ya insecurity, alafu mtu na akili zake anachukua askari wetu anawapeleka nchi ingine ya mbali, alafu wakiwa nchi ya mbali tunawalipa na hela zetu sisi, na huku kwenye nchi yetu hatujapata full security, tuko na a lot of insecurity. Imagine a government who is being intimidated by priests, by church leaders, and instead of taking that criticize, sasa tutaita aje kwa kizungu? Immediately tulifika Wamunyoro, sauti ilianza kupotea. Yaani unaua viongozi, unaua mapasta because wamekwambia ukweli, wamekwambia you are so brutal, you are so annoying, because washakwambia hawa mambo yote. Hiyo unaona na hamutanitishia nyinyi viongozi wa kanisa, we will do the necessary. I am the man with the sword, so I'm going to make you disappear. What a kind of a leader is that? We should be expecting for good leaders. We should be expecting to get future better leaders, leaders who are talking about what is happening. People will be addressing about the issue. Let me big up or take this particular opportunity to thank these particular leaders. I think they are standing for what we call our light, our freedom, and for our Kenya. The first guy I'm going to vouch for is Babu Owino. He is a good guy. The second guy is this particular lady from Kiambu who is called Gathoni Wamuchomba. This particular lady is a lion. Is a lion, my guy. He always stands up for the good of the society. Another guy I want to vouch for is the senator of Nyandarua, called He definitely called it. Nowadays wanamuita wa manywele. He is called Senator Methu. That guy is good. Another guy I want to big up is Sifuna. Sifuna is that particular guy. Although of late amekuwa akibehave in a certain way, but he is a good leader. Na pia kuna viongozi wengine huko ndani, wazi wengine wote wazuri. On the other hand, I want to shame the particular leaders. This is not what leadership should be. The first guy who should be ashamed for himself is Oscar Sudi, Farah Maalim, Junet Mohamed. They have been talking shit about our country. Mimi hata nikiambia huyo ni babako, mi nawaambia "Ah, huyo sio wewe." Heri sasa mbwa akuwe babangu kuliko sasa leaders kama hawa akuwe baba zetu. Oscar Sudi, the way he talks, that particular guy is arrogant. Hey, Oscar Sudi, Farah Maalim. Farah Maalim was that particular guy who was saying that Gen Z should be killed. What a shame. Kimani Ichung'wah, the only msaliti that we know, ambaye anapigania mambo maovu. Anyway, ladies and gentlemen, live from Wamunyoro village, live from Wamunyoro. My good name is Santi Jenga. This is EMK and EVE Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So keep it EVE Media Kenya, subscribe, like and share. See you in the next video. Bye bye for now. Let us advocate for democracy. Let us advocate for freedom of expression. Bye bye. See you in the next.